Za kaunti ya Kitui wameshauriwa kujihusisha na kilimo ili kuwafikia utoshelevu wa chakula, haswa wakati huu kundi la wakulima ambalo linajumuisha wazee huenda likakosa nguvu za kuzalisha chakula siku za usoni. Akizungumza wakati wa kutoa vyeti vya usajili kujiunga na vyama vya ushirika kwa wanachama mbalimbali, waziri wa kilimo kaunti ya Kitui Mbaya Kimwele amesema kuwa kilimo kitasaidia kukabiliana na kiwango kikubwa cha ukosefu wa ajira nchini Kenya. Isitoshe, Kimwele amesema kuwa serikali ya kaunti inashirikiana na mashirika tofauti ili kuhakikisha wakulima wananufaika kutoka kwa mashirika mbalimbali.
Tunataka kila ward katika Kitui County ikuwe na Sacco, na tunahimiza wakulima waingie katika vikundi. Wakiingia katika vikundi, hizi vikundi ziingie katika SACCOs. Na tunahimiza tena zaidi wanarika, the youth, wa zile vikundi zao wakuwe na vikundi za ukulima na waingie katika Sacco, kwa sababu Sacco itawawezesha kupata pesa ya kufadhili mambo yanayohusikana na ukulima. We keep on talking of financial inclusion. Then one way to make and ensure farmers that they access credit for the farming is through the SACCOs. So when members were join SACCOs, they make savings and will be able to borrow and repay at good interest. So our farmers, this is an opportunity. Na tunaona Sacco hii ndo ile model mzuri sana. Kwa hivyo tunahimiza wakulima wote na tuulize wanarika, kwa sababu we have aging group of farmers. So when this aging group of farmers exit the farming, we shall have a big gap. Tutakuwa na nini pengo kubwa sana kwa ukulima.
Viongozi.